Ilikuwaje?
Ah, ilikuwa ya kulala tu.
Ilikuwa ya kulala.
Tulikuwa nafikiria Bishop ulikuwa umepanga kutoka nje.
Ah, ah.
Ulikuwa umesema kwamba I'll be out of town.
Nani alisema hivyo?
Wewe imagine that's what Bishop told us.
Si ndio?
Yes. Yes.
Ndio tukaambia Bishop wacha watoto, wacha watoto wakae,
Kwani Bishop?
Wewe uende.
Kwani Bishop Bishop amekuwa muongo tena?
wewe uende. Ama tulikuwa tunakupangia.
Mlinipangia, si mungenitumia vocha.
Ai.
Nilikuwa namtazama tu Jafe
Eh?
Ehe.
akirukaruka kule na kule.
Ndo
Kama nikiwa na harusi ya mtoto nitamuita.
Bas, tayari.
nilimwambia Jafe
Utakubali kuja?
Ndakuja Bishop.
Ama kuna kiwango?
Tutaanda kuja. Ndakuja Bishop.
Pengine kuna standard.
Bishop ndakuja.
Wewe nakuonaga na watu wa kifahari.
Ndakuja Bishop.
Pengine ukiniandikia vocha nitashindwa kulipa.
No, ukishasema tu Bishop, mimi niko tayari.
Unaweza nipatia bei
Na nakuja.
atafanya bure,
nafuu?
Ndakufanyia
Hawezi fanya bure.
atakufanyia bure,
Siwezi kubali afanye bure.
anaweza. Ah, sasa si ni yeye atakufanyia, si mnajuana?
Hapana, hapana, siwezi taka.
Eh, si you can do for her.
No.
Unataka kusema
Wacha tusikie, unaweza kumfanyia bure?
Mkamburi. No, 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 no.
saa hii lazima nampatia check Bishop andike.
Eh.
Lazima niambie.
Ambia sign check.
Nitalipa na alete zawadi.
Otherwise, okay.
Basi hiyo iko sawa.
Aya, karibu sana ndani ya zetu. Nafikiri hii mic yake Jafe, just adjust it up because ni kama kidogo inasumbua, tumsikie hivyo mpande.
Okay.
Aha, very good.
Hiyo ni sawa?
Yes, hapo nafikiri sasa, yeah, we are good to go.
Okay, okay. Okay.
Leo tunazungumzia submission, leadership, partnership, jinsi ya kubalance hivi vitu vyote.
Yeah.
Nataka tu uanze kuanza kutuexplainia kwa polepole tu.
Mm-hmm.
What does it mean to submit?
Yeah.
Who is supposed to lead?
Yeah.
Na mambo ya partnership inaingilia wapi na wapi?
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hivyo nataka tuanze pale kwa submission.
Yeah.
Hii submission inafaa kuwa na conditions kwamba ukifanya hivi na mimi nitasubmit, ama it is something that should come automatically to a woman who is married to her husband, and is it just women who are supposed to submit?
Mm-hmm. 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 Ningependa kusema ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika mahusiano.
Mm-hmm.
Na mara nyingi kwa sababu Biblia imetuambia mwanamke ndiye anatakana awe amenyenyekea pale ama amesubmit na mwanaume naye ampende.
Okay. Mm-hmm.
Watu wengi wameiangalia hivyo.
Mm-hmm.
Lakini ningependa kusema mtu anapo submit haimaanishi kuna chochote kimemwondokea.
Mm-hmm.
Ama vile tunaweza kusema ni inferior. Huwezi sema ni inferior. Submission ni kitu ambaye unafanya kwa kuelewa na kimakusudi. Na mwanamke mara nyingi kama vile Biblia imetuambia tunatakana kusubmit. Lakini pia kuna kitu inaitwa situational.
Mm-hmm.
Kuna mahali pia mwanaume usubmit.
Okay. Kwa hivyo tu si kwa wanawake peke yake.
Mm-hmm.
Si kwa wanawake peke yake. Kwa hivyo kuna nafasi ya mwanaume kusubmit na vile vile kuna nafasi ya mwanamke kusubmit.
Okay, okay. Mm-hmm.
Siku zote anatakana asikize na aweze kusubmit, lakini unaona ya kwamba katika mahusiano kuna mambo yote, kuna mambo mengi ambaye hata mwanamume ataona vile amesema nitafanya hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo pia ni submission.
Okay.
Yeah, vile amesema unampigia, unamwambia ningependa tufanye hili jambo kwa utofauti.
Mm-hmm.
Hautafanya vile ulikuwa umepanga. Na hapo hapo mwanaume anaangalia anasema sawa, vile nimeona mimi nimekubali. Kwa hivyo hapo ni submission.
Okay.
Inaitangwa situational submission
Mm.
Na hii sasa si ile watu wanasema huyo mwanaume amekaliwa.
kwa kimombo. Hapana, kuna mambo tofauti Mkamburi na Jafe. Unajua katika nyumba mwanamume ndio kichwa na wewe ni shingo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ni lazima uambatane na yale anataka. Atakwambia unajua hapa kwangu sitakubali hivi.
Mm-hmm.
Na wewe kama mwanamke useme sawa, hivyo ndio itakuwa.
Mm-hmm.
Na pia kukosa kufanya vitu mingi bila kumuuliza. Lakini utaona mnapoendelea kukaa na kuwa na heshima, na hapo ndio mambo ya kitu kama partnership itaingia na pia responsibility.
Mm-hmm. Inaingilia.
Utapata hata mwanamume ataambia mtu, wacha niulize mke wangu, siwezi fanya hili jambo kama tujadiliana na mke wangu.
Mm. Mm.
Na mke akisema ni sawa, anasema alikubali.
Okay.
So hiyo ni submission pia.
Mm.
Yeah, umesubmit to that.
Mm-hmm.
Kuna hiyo authority ya mama ya kusema no.
Mm.
Na boma nyingi ambazo zinaendelea, hata mwanaume akiwa kichwa, wanawake wameshikilia mahali pakubwa.
Mm.
Yes.
Okay. Sasa hapa kwa tumesema ni submission, partnership na leadership.
Yeah.
Mm-hmm.
Tuingie kwa leadership.
Yes.
Kwa nyumba normally, nani ndo anafaa kuwa kiongozi?
Yeah. Ningependa kusema mara nyingi hakuna kiongozi.
Okay.
Mara nyingi ni responsibility. Yeah, mwanaume anafanya gani? Na utapata ya kwamba kuna wakati mwanaume ako na majukumu mengi kushinda mwanamke. Na hiyo ni leadership. Kuna wakati tena mwanamke anaweza kuwa na majukumu kuliko nani? Mwanamume. Kwa sababu utapata ya kwamba mwanamke ndiye ana kazi. Mwanaume bado hajapata kazi. Kwa hivyo utasikia mwanamke akisema nenda kununua hii. Oh, ulikuwa unahitaji kitu. Mwanaume anasema hapana, ile utasema tu. Vitu yenye utanunua ni sawa. Sasa unaona mwanamke ameshachukua uongozi. Lakini tukisema katika boma, ndio boma iendelee, kiongozi ni mmoja tu, na huyo ni mwanamume.
Okay.
Awe na kazi asiwe na kazi. Lakini nataka kuongea sasa vile tunaweza sema operative definition. Kuna ile definition ile tunajua ni mwanaume na mwanamke anachukua mawaidha kutoka kwa mwanamke wake. Mwanamke anachukua mawaidha kutoka kwa mwanaume. Lakini hiyo si vile iko sasa. Ile tunaita, tunaweza kusema contemporary society. Saa hizi kumebadilika.
Society ya saa hii.
Yeah, unapata kwamba mwanaume saa zingine hata hajui nini inaendelea. Na mwanamke ndiye anaendelesha mambo.
Sasa ikiwa hivyo Bishop, kwani huyo mwanaume bado tutamheshimu?
Lazima umheshimu.
Kwamba haujui kinachoendelea, haujui watu wanakula vipi.
Yeah.
Wewe umeamka unalala, umeamka unakaa, ikifika hata ni michango haupatikani, mwanamke wako ndo anafanya kila kitu. At some point don't you think maybe itafika mwanamke aseme kwamba mimi hapa nimefanya kila kitu, sasa ni nimefika mwisho sasa.
Nimechoka.
Anaanza sasa hiki kile
Especially modern day woman.
kile kimtu
Si kama ule wa kitambo.
Kwanza modern day, wa zamani ndio mbaya.
wanakusengenya.
Wa zamani alikuwa ni kila kitu baba fulani. Nitauliza mume wangu. Baba fulani unasema nini?
Baba fulani. Acha niulize mwalimu.
Baba fulani nitasema nini? Wacha niulize mwalimu. Unaona? Lakini siku hizi hakuna, si hivyo. Na mimi nafikiri mambo imeenda vizuri. Kwa sababu kama sasa, sasa tuseme hivi.
Ndio.
Kuna mambo ambaye unapata kama sasa mko na mjengo. Na unaenda wewe ndio mwanaume ndiye amesema hii mjengo nataka hivi. Lakini unapata mwanamke ndiye anataka vitu fulani katika hiyo nyumba. Mimi sitaki nyumba yangu ikue hivi, na sitaki ikue hivi, na sitaki ikue hivyo.
Nataka white. All white.
So unaona hapo anachukua leadership na mwanaume anafuata. Anasema okay, whatever you say is good by me. Unaona, ukisema good by me, ule amechukua leadership for that time ni mwanamke. Kwa hivyo leadership ya kusema nani mkuu wa boma ni mwanaume. Lakini kwa mambo tofauti.
Na Bishop,
Sasa tukisema, nataka tu unisikize.
Ehe.
Na nataka msikilizaji aelewe. Katika boma mwanaume ndiye anasimamia.
Okay.
Na mama anakuwa msaidizi. Hata katika maandiko mwanamke ndio anasaidia. Lakini katika mambo tofauti ya boma, unapata kama sasa mwanaume anafanya kazi mbali, mama ndiye anashikilia shamba. Mwanaume akiwa kule aulizwe, na sasa tulikuwa tunauliza tulime kiasi gani, atawaambia pigieni mama, muulizeni mama, atawaambia. Mwanaume hana habari nani mtalima mpaka wapi ama itafanyika aje. Yeye anataka tu aitishwe pesa ya mbegu na aseme kama amesema tutafuata. Umeelewa vile leadership hapo iko?
Sasa mpaka hapo Bishop, kidogo tu Jafe, tumekubaliana.
Yeah. Yeah.
Lakini umesema umeweka chembe chembe nyingine very important.
Yes.
Mimi natoa the guidance, yeye anatoa fulusi.
Yes.
Ikifanyika kwamba ni kila kitu umepigiwa, alafu unasema kuna mwingine mke wake alikuwa anatuambia bwanake anasemanga mi sina nguvu, ulizeni mama.
Yeah.
So to mean bibi yangu ndio kila kitu.
Katika hiyo area.
Kusema ndo kusema.
Kila kitu, kwa pesa, kwa mawaidha, kwa kutoa direction, yeye asiulizwe kitu chochote.
Yeah. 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 Lakini haimaanishi yeye siye mkuu wa familia. Yeye ndio mkubwa, yeye ndio leader wa hiyo family. Na wacha nikwambie, hapana.
Aje sasa na umepeana, umerelent
Umepeana ngao.
Wacha nikwambie.
kwa mke unasema mi sina nguvu.
Nataka useme nikwambie hivi. Inakuwa hivyo sana wazee wakiendelea kuzeeka.
Huyu alikuwa kijana.
Ama mzee kama hana pesa ama kazi, but haimaanishi siye leader.
Okay.
Na ndio nikasema ya kwamba kuna nafasi tofauti tofauti. Kama sasa mume wangu anaweza kuwa sasa aliretire na mimi niko na pesa na anataka kwenda mahali, aningojea niambie nataka uniwekee gari mafuta.
Ndio.
Haimaanishi sio leader wa hiyo family.
Mm.
Unaona, ni majukumu tu tumegawana. Kuna majukumu sasa katika mambo ya pesa, ni kama niko leader, lakini pia ananishauri kwa sababu hauwezi kufanya kila kitu wewe tu. Lazima atakaa chini akwambie, sasa uko na pesa ngapi, mke wangu? Useme niko na 100,000. Ni vizuri tufanye hivi na hivi. Wewe useme hapana, nilikuwa nimepangia ABCD. Hiyo time ingine pesa zikija tutafanya hivi vile unataka.
Okay.
Hiyo ni leadership. Lazima muwe mnakubaliana bila ego. Natoa ego. Toa ego, kitu ya kusema ujeuri utoe, ndio uweze kuwa leader in that area.
Toa hiyo.
Kama leo nikitoka asubuhi, kuna mahali tunajenga padogo, mafundi wameniambia, mzee alituambia wewe ndio utasema dirisha itakuwa wapi. Hiyo imaanishi niko sasa juu yake.
Amekupatia the whole authority.
Unaona, amenipatia tu hiyo nafasi, amedelegate hiyo leadership ni director au kwa muda huo, lakini bado yeye ndio kusema.
Ndio kusema.
Okay.
Awe na pesa fulusi, wachana naye, haidetermine. Awe na pesa, awe mzee, awe mdogo wako.
Asiwe na pesa, ndio.
Tuseme leo uolewe na kijana mdogo, bado atakwambia you, I'm the one talking here, na utanyamaza.
Okay.
Hata unajua practical example.
Yana
We, Bishop, niko na swali. Mtu uta maintain aje authority bila kuonekana kwamba wewe ni mcontrol?
Bas, sasa hiyo ndio shida. Ile tunatoa, hata unapo submit, you are not under control.
Yes.
You are not under control. Ni voluntary. Mimi huwezi nilazimisha ni submit. Ni mimi nitachagua, huyu ni mme wangu, lazima nimtii, kwa sababu binadamu yeyote, hakuna yeyote unaweza control.
Kweli, kweli.
So there is nothing like control. Huwezi control mwanaume, huwezi control mwanamke. Lazima iwe ni maelewano na heshima na kukubaliana kila wakati, kukubaliana. Kitu inaitwa cooperation lazima iwe. Lakini ukisema tunajua nilikuambia namna gani, unakuja saa ngapi? My friend, that will not work. Inaweza kufanyika kwa wakati huo sababu ya uoga, lakini katika maisha ya mtu anajua wewe utakuja
Kitakuramba.
Na Bishop, kama kila mtu anapanda hapa na mwingine anapanda hapa, muko at this level, especially tunaweza sema kwamba ni power struggles. What tunafaa kubalance namna gani?
Tutaki mambo ya power struggle. Hiyo ndio nataka kushauri watu. Hakuna mambo ya power struggle. Kukiwa na shida ya kupingana, lazima sasa uheshimu ule ambaye ni leader wa familia na ni mzee. Yeah, anytime ni mzee.
Tusibishane, kila mtu ajue space yake.
He has the final word. Akikwambia sasa mimi ndio tasema, hauna jambo lingine.
Haya.
Yeah. Hata ukipiga kelele upingane na yeye atembee tu aende, utajua ule anasimamia boma, hiyo ni final.
Hiyo decision ilikuwa final.
Okay.
Yeah.
Tunachukua maswali 24047 ama 0719739487. Na pia kama uko na modern day woman, Bishop, unafikiri anaweza kweli kuangalia mwanaume? Unaona sasa, unaona hata wanaume wadogo wadogo wanaheshimiwa kwa sababu ya nini? Mambo ya pesa. Ngoja tuchukue simu. Halo,
Halo Radio 47.
karibu sana. Tunaongea na nani?
Naongea na Robert Kingili nikiwa maeneo ya Kapseret Eldoret.
Haya, karibu Robert.
Nasema hiyo mjadala mmeleta, hiyo mazungumzo ni mazuri sana kwa familia. Mimi ni director, niko na biashara na mke wangu.
Okay.
Lakini mambo mengi mimi nimemwambia, mimi ni kuangalia stock iko namna gani, lakini mambo na fedha nini, mambo ya boma, wewe shughulika nayo, nini inahitajika na tunasonga. Lakini unakuta ile mtu mwenye anasema yeye ni mwanaume anakuwa na kiburi kwamba yeye ni kichwa, hasongangi hata akuwe na pesa kiasi gani, kwa sababu dedicate yeye ni director na ako na manager, na huyo manager ampei dedication zake afanye majukumu gani. Kwa hivyo kusaidiana kwa familia ni kitu ya maana. Gawia huyu akusaidia upande huu, kwa sababu ukiwa director hutaweza upande wowote, ukuwe supervisor, ukuwe manager kwa boma, kila kitu hapana. Lazima mshughulike kwa pamoja, msaidiane pamoja, ndio mtasonga mbele. Hii mjadala imekuwa mzuri kabisa, nisaidia wanaume wengi.
Okay. Haya, nafikiri anakuunga mkono 100%.
Kabisa.
Sasa ikifika mahali, Bishop, na maybe wewe kama mwanaume kidogo una notice kwamba hapa ile submission imepunguka, unamwambia mtu afanye hivi, mtu hataki. Unamwambia maybe tu ni sasa hivi kidogo pesa zangu zimeisha, maybe unaweza ukaongeza, anaanza sasa kukusengenya. Limekula hilo li mtu. Anapigia hata msichana wa kazi, wanaanza kukusengenya na yeye. Hapo what happens? How do you bring that train back as a man ndo uweze bado kuheshimika kwenye ile boma?
Ni vizuri kustamp authority. Na wengi wao mara nyingi kama kumeenda segemnege hivyo, unapata ya kwamba mwanaume anaanza kuwa
violent.
Anataka kusema lazima munisikie. Hapana, unaweza kuwa na wakati wa kuongelesha mke wako, umwambie unajua mambo yatakuwa mazuri. Inaweza kuwa saa hizi hajakuwa mazuri, lakini tulipooana tulijua ya kwamba maisha ni kupanda na saa zingine kuna kushuka, lakini sio kumaanisha nafasi yangu idharauliwe. Na unapomkumbusha, wanawake wanasikiza wengi. Asilimia kubwa sana ya wanawake ni wakusikiza, wachache tu ndio wanakuwa na dharau, na wengi wao ni kushauriwa vibaya. Lakini ningependa kuambia mwanamke ambaye anatusikiza saa hizi, hata mwanamume akiwa hana pesa kwa wakati huu, ama awe ni mgonjwa ama awe amezeeka sasa kukushinda, lazima ujue kuna nafasi ya mwanamume na kuna nafasi yako, na ndiposa familia iweze kusimama na kuwe na baraka. Kwa sababu Biblia inatuambia familia yoyote imesimama pamoja pia itabarikiwa. Kwa hivyo ni vyema ujue hii si tu yako kuamua, kuna vile maandiko imesema mheshimu mume wako naye akupende. Na wewe lazima ufanye majukumu yako ya kumheshimu na kumsikiza. Hata kama hakupendi vile unataka, we fanya yako na yeye afanye yake. Si lazima ulazimishe.
Kama mtu wako anataka umfanyie kitu na haujamfanyia, alafu anakasirika na hauna pesa, ufanyeje?
Ni kumwambia tu kila kitu ikuwe kwa wazi. Lazima muwe wazi.
Umemwambia?
Mambo ya kifedha. Na ukimwambia sasa, sikiza, tunapanga hivi na tunapanga hivi, hata saa zile pesa haiko, hata yeye ndiye atakuwa wa kwanza kukwambia vile hiyo pesa inaenda, nafikiri tununue hizi maragwe, tununue mahindi, tufanye hivi ili iweze kutusukuma kwa muda hadi pesa iweze kupatikana.
ipatikane.
Kwa hivyo ukiweka mambo ya fedha, na hiyo ndio inakuanga shida nyingi ya wanaume, hawaelezei wanaume wao wanawake Zao vile wako.
wanawake zao.
Kuna jambo ilisemekana. Kuna jambo pasta mmoja alisema, utapata ya kwamba simu ya mwanamke wako ni yako we mwanaume na ni yake. Pesa za mwanamke ni zake yeye peke yake, na mwanaume pia simu yake ni yake yeye peke yake. Umenishika hapo? Pesa za mwanaume ndio zao, simu ya mwanamke ni yao, lakini simu ya mwanamume ni yake, pesa za mwanamke ni zake peke yake. Unapata mara nyingi wanawake wanakuwa wasiri sana kwa mambo ya pesa. Kwa hivyo mwanaume atajitoa, ajitoe, ajitoe, na mwanamke huyu saa zile anapatiwa 10,000 ya shopping, unapata amejiwekea 2,000, anatoa, lakini siku ile hakutakuwa na pesa, anaanza matusi, anaanza matusi na budget hata hakufanya vizuri, lakini akiwa anaweka hivyo kando, iwe ni hazina ya familia, hongera kwake kwa sababu anajenga nyumba yake.
Ananyofoa, Anatumia. Haya. Mimi nawaambia hapa off mic. Mambo ya kustiri wanaume yalikuwepo. Saa hii uliza tu mtu yoyote. Just ask. You know you cannot ask him because maybe yeye sasa hivi yupo level nyingine. Tafuta tu mwanaume na mwanamke ambaye kwa nyumba the man is there. You see many people have left their marriages. Na ukiuliza wanawake wanakuambia nilichoka.
Mara nyingi wanachoka kwa sababu ya abusive marriage.
Wachana na hiyo.
Abusive sana sana.
Abusive, hakuna kitu.
Wachana na hiyo. Nilichoka kulea mwanaume.
Hapana, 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 hapana.
Huo ndo msemo.
Wacha niseme hivi, ukiwa ulipenda huyu mtu, kama hukumpenda, uliolewa tu uolewe, wewe ndio Joy Rider, utaondoka.
Ndio.
Mwanaume ulipenda tangu mwanzo, utavumilia kwa yote. Ukienda sokoni unaona hiyo boxer, unamnunulia kiatu, ndio hiyo socks na nini, unamletea, unampanga, alafu unapanga watoto wako.
Kavest unamnunulia, ndio. Ndio.
Shida inakuwa hapa Mkamburi, nataka kusema, ambaye husumbua wanawake. Ufanye hivyo na baada ya huyu mwanaume kuomoka ama kuinuka, akusahau. Hapo ndio wanawake ukasirika Na mara nyingi wanaondoka.
Thank you, Bishop.
Maybe hata hata asio hivyo.
Lakini ukichukua mwanamume wako umchukue kama firstborn wako.
Umlee pole pole.
Mwanaume wetu, my husband is my firstborn.
Kwanza
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Thank you.
Kwanza siku hizi tumesema kwa harusi hiyo misemo hatutaki wanawake wakuja kutuambia men are firstborns, ndio inawarudisha nyuma.
No, no.
Wanaume ni wanaume.
Mimi ni baby wako wa kwanza.
Wewe ni mtoto wa mamako.
Baby, baby.
Ah, ah, babe.
Wewe ni mtoto wa mamako.
Mimi ni mtoto wako wa kwanza.
Wewe ni mwanaume na mimi mtoto wangu unaenda kwa mtoto.
Mwanamke ana nguvu nyingi sana.
Yes.
Nikwambie. Na mwanaume akienda chini, mshikilie.
Very powerful.
Kama hana, ndio wakati wa kutafuta, tafadhali ukope. Mwandalie chakula nzuri.
Ndio, chakula moto.
Ndio aweze kuwaza na akumbuke.
That used to happen in your age, Bishop.
Na aweze kutoka. Iendelee hata sasa, tunaiombea katika jina la Yesu.
Amen. Iendelee.
Kwa sababu isipoendelea ndoa zitavunjika.
Na ndo maana zinavunjika
Hatutakuwa na marriages.
Na hatutaki zivunjike.
because wanaume sahii wamekuwa wazembe.
Hakuna uzembe, Bishop.
Mmezembea kazini.
Wanawake wa sahii wameingia ndani ya marriage na activism mind. Wameingia kama activists.
Activism na wako kwa mitandao.
Yes.
Wanadanganywa. Mtu anakuonyesha kama Mkamburi anakuonyesha ako Tanzania na ako Kenya.
Ndio.
Ama saa zingine ako Dubai na ako Kenya.
Sasa huyu mwingine naye Thank you. Ndio.
Unaanza kuweka pressure kwa mume wako.
Thank you.
Unaona, na si ukweli.
Yes. It's not.
Niwaambia wanawake, mambo unaona kwa mitandao wachana naye.
Ehe.
Iangalie kama ile fiction movie.
Yes. Movie.
Unaiona, unajimotivate, lakini unajua hii inaweza kuwa 60 70, 60 40.
Yes.
Lakini wacha nikwambie Mkamburi, lazima tuchunge.
Ehe.
You need a companion in life. Na wale pia watakosa ama wale wameamua wataishi peke yao, Mungu atawabariki. Lakini ukiwa umepata mmoja ni vyema sana. Kama mi katika uzee huu wangu ninasikia vizuri nikiwa na mume wangu ananipatia companion hata kama hafanyi kazi na unaona ameretire.
Na mzee wako.
Mimi nashughulika kila mahali na narudi nyumbani, nimempenda sana, namshughulikia.
Ndio.
Wow.
Yeah, lakini ukianza kuchoka na uzeeni mtafanya nini?
Hapo
Na saa hiyo pengine anapata nini pension 9000.
Imagine.
Mwendo umalize.
Imagine.
Dakika ni 3 jamani. Tunafaa kuondoka.